Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Madini Tanzania, Ndugu John Wambura Bina, amewaambia wachimbaji wa mkoa wa Tanga kuwa sasa mabenki yana imani kubwa na wachimbaji na wanawakopesha.
Meneja wa uchimbaji mdogo, habari za jioni.
Salama, na leo unaishi kiongozi wangu.
Na leo na issue na ni
Sasa huko siwezi kuahidi leo.
hujajua nilipo. Wewe nisikilize tu kwa sasa wanakusikia leo hapa hapa na mimi nimekuweka loudspeaker.
Najua hata huko Tanga. Sasa bwana,
Yes.
wajilaumu kwa environment location yao huko ni salt area. Kwa hiyo ile tulioongea Tabora huko haitakwenda.
Unajua wameongea nini hapo? Wana Kilindi, wana Handeni na wana sehemu gani?
Muheza.
Na Muheza.
Muheza.
Tutawawekea tu maeneo jirani tu.
Kwa hiyo labda tuunganishe Morogoro na Tanga sasa.
Tutawaunganisha huku nani, unajua huko tunaogopa nani hiyo mazingira ya kukaa karibu na pwani, ligi hazitadumu
Yeah. Kwa maana ya chumvi.
kwa maana ya chumvi.
Okay.
Ndio maana location ya ofisi yetu ilikuwa Dodoma, kwamba ligi zote zikae Dodoma.
Sawa sawa. Okay, basi kwa hiyo wao wanaweza katumia IP au magnetic hizi zingine za kawaida.
Hizo wanaweza wakatumia hizo. Tutawaconsider tu tutakapo nani, tutasenda sehemu itakuwa na ligi zaidi ya moja.
Meneja, tunakushukuru kwa kuwa mkweli na mimi kwenye hichi kikao changu kwa kweli ukweli ulikuwa umetawala, na wewe ukiwa mkweli hivyo, sisi kwa kweli imefikia wakati kwamba hatuwezi sisi sio wanasiasa na najua wewe sio mwanasiasa.
Sisi ni watendaji tunaongea ukweli.
Sisi ni watendaji, lazima tuongee ukweli. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanga, mmesikia, mpigeni makofi meneja wa uchimbaji mdogo kutoka STAMICO. Amesema kwamba zile ligi zikija huku zinaumia na chumvi kwa sababu ni ukanda wa bahari. Kwa hiyo ni teknolojia nyingine itatumika, lakini kwenye maeneo yale ya Handeni na Kilindi wataunganisha na Morogoro. Tumpigie makofi kwa kuwa mkweli. Asante sana, tunakushukuru kwa ushirikiano meneja wetu wa STAMICO.
Asante sana, kila la heri kiongozi.
Amina. Milioni 6 hapa Tanzania. Yaani mimi nazungumza kwa niaba ya wachimbaji milioni 6 hapa Tanzania. Ni nini nimefanikiwa? Nilimwambia namba moja nilichofanikiwa. Nimefanikiwa wachimbaji wa nchi hii kuheshimika na kuthaminika. Kuheshimika na kuthaminika. Na ndugu zangu, nataka niwaambieni wasomi wengine mko hapa. Nendeni nchi zote za Afrika, sio Ethiopia, Kenya na wapi. Hakuna sheria inayotambua wachimbaji wadogo, ni Tanzania tu. Pigieni serikali makofi. Tunaheshimika kwa sheria. Kuheshimika ni mtu kuwa na sheria inayomlinda. Akaniuliza lingine, nikamwambia ni pale ambapo nimeshauri serikali ikaanzisha masoko ya madini. Kwa hiyo wazo la kuanzisha soko la madini nchi hii, mwenye kushauri serikali ni wazo langu mimi, na mimi nimekuwa mwenyekiti mpaka masoko yametokea. Na sasa mmeona ongezeko la kodi. Ili nyie wachimbaji muweze kuongea katika nchi hii kwa kiburi, ni lazima muwe mnaonyesha kwamba mna mchango kwenye pato la taifa. Ni lazima. Ni lazima. Yaani mimi ili niende kuongea na kiburi leo nitoke hapa, ni lazima tuonyeshe mchango wetu kwenye pato la taifa. Ina maana maeneo haya tukiwa tuna mchango mkubwa kwenye madini yote. Na sasa hivi kwenye ile pato la bilioni 800 mnazosikia sasa ni trilioni 1. Wachimbaji wadogo mnachangia 40%. Zamani mlikuwa mnachangia 4% peke yake. Kwa hii inatupa kiburi sisi cha kuomba serikali chochote kwa sababu tunalipa. Lakini yule mtu akaendelea kuniuliza, yule wa bibi, ni kitu gani unadhani kwamba ukiachia urais leo umekosea wachimbaji wako? Niliwaambia ambacho ninadhani kwamba ni shida kwa wachimbaji mpaka leo ni mtaji, ni mtaji, ni mtaji. Ni mikopo, ni mikopo, ni mikopo. Ni benki kuendelea kuamini wachimbaji. Good news. Habari njema. Waziri wetu Mavunde alipoingia madarakani Na yeye kumbe alikuwa na mawazo yale ambayo nilikuwa nawaza. Alikuja na Vision 2030, madini ni maisha na utajiri, lakini alikuwa na wazo mbadala. Ili uwe tajiri lazima ukopeshe. Alichofanya cha kwanza ni kuita mabenki yote, na mimi mwakilishi wenu akaniita na baadhi yote walikuwa, kuhakikisha kwamba anashawishi mabenki yatukopeshe. Na nataka niwaambie mpaka sasa hivi benki zilikuwa zitukopeshi kwa sababu zilikuwa zina imani kwamba madini mpaka utambike ni mali ya shetani. Hiyo mentality imetoka, na sasa hivi mabenki karibu yameshakopesha wachimbaji zaidi ya bilioni 160. Tumpigie makofi waziri. Ni hatua, hata kama hujakopa wewe, lakini sekta kuna mmoja wao amekopa. Sasa kisha kuwa amekopa mmoja wao, ina maana utakopa wewe kesho. Sasa nikuhakikishieni nyie ndugu zangu hapa, mimi hapa nakuja kuwaambukiza, kuwaonyesha dunia inataka nini. Cha kwanza ni kutokujifungia Amboni peke yake miaka yote, na inawezekana. Msifikiri kwamba haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu nyie na wenye viti wenu hao mliowatuma hamko, aidha hamko karibu. Waambieni hawa waonyeshe fursa. Kwa mfano huyu unavyomuona huyu sasa hivi ni tajiri pale Nzega, usiseme uongo, toe na hela leo hapa.
Naye naibu katibu mkuu FEMATA Peter Kabepela akitoa neno la shukrani kwa wachimbaji wa Amboni na kuwashukuru sana kwa heshima waliompa Rais John Wambura Bina ya jina la Zumbe Mkuu kama heshima ya kiongozi mkubwa kwa watu wa jamii ya Tanga. Mohab TV Tanga.